Mimi naitwa Emmanuel Filipo Gekul. Kwa kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa heshima kubwa sana. Unajua tunasema kizuri, tunasemaje? Kizuri cha jifanya nini? Kizuri cha jiuza na kibaya kina mpaka kitu kinakuwa kizuri. Wengine wanasema ukiona vyaelea ujue vimefanya nini. Huku CCM wewe ukitoka huku mwamba huku unakoenda ni wapi sasa? Bwana, hebu tuongee, unaenda wapi? Wapi huko? Sasa huku kuzuri mpaka kuonekana kuwa ni kuzuri, kuna michakato mizuri. Sema michakato mizuri huleta watu wazuri. Wewe unafahamu mchakato ulikuwaje au unanisikiliza tu hapa? Hiyo ngoma ilikuwa ni utata. Sema utata. Imefika saa 8 usiku. Kuna wakati majina ilikuwa ni saa 8 usiku, mmoja kati ya wagombea wenzangu hapa akawa ananipigia simu. Waandishi wa habari wamekaa Dodoma, majina yatatoka sijui saa 1, sijui saa 12, mpaka saa 8 ngoma bado. Sema ngoma bado. Ikafika saa 9 nikapokea simu ya mmoja kati ya wagombea wale wa pale wale. Mimi nikapokea kusema mheshimiwa. Akasema baba mchungaji, baba mchungaji. Yaani mimi tena baba mchungaji, mheshimiwa utakuwa umekosea. Baba mchungaji ongeza maombi. Sema ongeza maombi. Nikasema niongeze maombi tena. Naona mchungaji anapokuwa anaomba tena kataja na jina la baba mchungaji. Sasa baba mchungaji ambaye anamtaja sasa ndio huyo huyo ambaye na mimi ananiombea. Sasa wakati anakuwa anamwombea yeye anakuwa anaombaje? Hebu tu imagine kidogo. Hebu isema imagine. Atakuwa anasema baba, kwa jina la Yesu engua fulani weka nani? Au atakuwa anaombaje sasa? Aongeze maombi ili iwe nini? Kwamba Bwana mapenzi yako yatimie au wengine waenguliwe. Sasa mchakato ulikuwa mzito mpaka asubuhi ngoma ilikuwa bado. Mpaka sijui siku saa 8 mchana kesho yake. Alafu jina linatajwa. Huko hoi. Hey, sema chama kizuri mambo yake yanaenda kwa utaratibu mzuri. Sema utaratibu, punga mkono namna hii. Muamke sasa huko. Hii story nataka kuishia hapa hapa. Sawa sawa eh? Sasa bwana, baada ya kupatikana tukaanza kupita pita, ndo hapo makundi yalipoanza kutokea. Si ndio jamani eh? Yale makundi yalikuwa yanaamini katika sera na mambo kadhaa kadri ambavyo tulikuwa tukiyataja kila mtu alipokuwa anakuja. Wengine sio walikuwa wanapenda sura, wengine sio walikuwa wanapenda labda jinsi unavyoongea, wengine sio walikuomba soda jana hujampa, lakini makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi yale madogo madogo, alisema madogo madogo. Baada ya kupata mtu mmoja, maana yake yale makundi yote yanatakiwa yaafe. Tunasema yameyeyuka. Yamefanya nini? Kwanza hata hakuna sababu ya kuunja. Kwani yapo jamani? Kuna makundi hapa? Kama ni kununa, mimi nafikiri ndio natakiwa ninune. Au unasemaje? Kwa sababu ya kwanza hata umri wangu unaruhusu kununa. Uongo kweli? Sasa kama kuna watu ambao mimi nilijifunza kwao siasa leo wamenuna, mimi nikimbie wapi sasa jamani? Sitaki kufika huko, lakini wenzangu waliopita wamekwisha kuzungumza. Swala la kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, hebu kwanza hilo tulifute. Sema tumelifuta. Sawa sawa eh? Sasa kabla sijaendelea, naomba kwa heshima kubwa Mheshimiwa Mneki uniruhusu ili niseme ya mwisho mawili matatu, niombe na kura ya Dr. Samia na wenzangu. Nimkaribishe hapa kwa haraka Mheshimiwa Naibu Waziri. Kuna jambo nimkabidhi hapa alafu nimalizie tafadhali. Mheshimiwa nakuomba tafadhali. CCM safi. Si tunavunja makundi sio kwa maneno, kwa matendo. Sema kwa matendo. Tulipokuwa tunagombea mimi na wale wenzangu CCM, itikadi yetu utamaduni huko hivi. Yale mambo yote ambayo kila mtu alikuwa anazungumza anazungumza anazungumza, tunaamini kwamba ndio mahitaji yenu, si ndio jamani eh? Ni mahitaji yetu sisi sote. Anapopatikana mmoja wa kupeperusha bendera tunamkabidhi. Kwa hiyo mimi na wagombea wenzangu wote tunamkabidhi ndugu yetu Bwana Daniel Sillo Yale mambo yetu tumeandika yote yako huko, na yeye ataunganisha na yale mengine ya kwake. Yote yatakwenda kuunganishwa kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 2000 na ngapi? Sema 30. Ndugu yangu Sillo, nakutakia kila laheri. Sisi sote tunakuunga mkono na tupo tayari kusaka kura ya kwako ya Dr. Samia na madiwani wa kila kata, nyumba kwa nyumba. Kuanzia sasa tuko pamoja, tunaanza kufanya kazi hiyo. Ninyi watu nataka niwashukuru, niombe na kura. Nimeshamaliza. Mimi ninawashukuru kwa sababu mimi Emmanuel Filipo Gekul ni kijana niliyolelewa katika mazingira ya kutokununa nuna, ya kuheshimu watu wote na kuja kuungana, na hata hivyo sitakaa kununa maisha kwa sababu sijawahi kufundishwa hivyo, hamkuwahi kutufundisha hivyo, si ndio jamani eh? Kwa hiyo tuko pamoja, sema tuko pamoja. Hilo nimeshaliweka.
Sema muda mfupi ujao. Lakini nichukue nafasi pia, Mheshimiwa Mneki, niwapongeze wenzangu ambao tuligombea pamoja nafasi ya ubunge. Ukweli ni kwamba nafasi hii ni ya mtu mmoja, na nashukuru sana wenzangu wamekiri mahali hapa kwamba sisi hatuna makundi kuanzia sasa. Kundi liko moja tu, kundi la Chama cha Mapinduzi, na tuna kazi moja tu ya kusaka kura za ushindi, kura za kishindo za Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Nafasi ya ubunge ambayo bila shaka kwa neema ya Mungu ni mimi, semeni amina, na madiwani wangu waliong'aa pale kutoka Babati vijijini, majembe ya kazi ambayo tumefanya kazi kwa miaka 5. Mungu awabariki sana. CCM oye! CCM safi!